Amen. Yeah. It's a No Pro Studio.
Ni aje wasee, ni Alberto Maisha States, video ingine hapa hivi nishaanza job.
Kila kitu sare. Noti ni mnare, noti kwa nare.
Sasa nataka kuwashow hii mtaa mazee, ni waflyie drone kidogo muone hii mtaa mahali kuna do job hapa hivi.
Body to body. Nagusa sare, nagusa sare.
So mazee, hizi ni ma rental, hizi ni ma zitonga townhome. Hii place unaona hapa hivi, hii ni highway inaitwa 105, iko hapa place inaitwa Maple Grove, Minnesota. So hizi hao unaona hapa mbele, hizi ni za rental. Umeona hiyo kidump truck kubwa hiyo? Hiyo ni ile ya construction inakaa hivi, mtu kuifuel. Hizo ni zile za on-site, zile ma heavy duty dump truck. Unaiona ndio ina approach hapo hivyo. Hapo ni 105. So inakaa hivi inapita kwa hizo ma apartment. Nataka kuwashow tu hizi vitu by the way. Imehappen kwa hapa sasa hii tu. Anafuatwa na huyo supervisor bana. Ameenda kuifuel. But then ni dem hiyo endeshanga hiyo gari aitwa Ashley. Ndio jina yake basi. So hizi ni marento, acha tufly hivi kidogo muone marento basi. Hii bado ziko under construction. Ukiangalia hapo po utaona kuna hao moja iko na foundation imewekwa hapo chini. Hizi ni 6 units. Ile multi-family house. Hizi ni marento zote hivi. Alafu next to it kuna hizo ma townhome pia na garage, tuka garage, same thing. Hii ndio ile shamba ule msee asha harvest ma soy amemaliza. Alafu nawapeleka kwa hii babushes hivi kidogo muone. So hizi house ziko on your right hand side ni rental. Ukishavuka hii forest hivyo on the other side, sasa hizi ni zile ma million dollar house. Kumbuka ile video ya $1 million. Bas, ndio hii housing project hizi. Ni new construction, hawajaanza kujenga hizi vitu bado. Ukiangalia hapo unaona kama kuna hizo mahao bado ziko under construction. Hizi the first four houses zimemalizika, kama hiyo ya black, hiyo iko black mbele. Nyuma ni black lakini mbele ni white. Hiyo ni ile ya $1.2 million house. So danganyi by the way, angalia link in the description utaona hiyo address uone mahali iko. Uende we look up wewe mwenyewe niambie basi. Iko listed kwa Zillow 1.2 million. Umeona sasa? Ndio kama details kama utakuona. Lakini sasa hii ndio hii mtaa. Zile house kwa ile side nyingine ni za rental, lakini hii specifically hii ni million dollar house. Hii mtaa sasa hii. Sijui jina yake nimesahau inaitwaje, but hizi ni new development. Kilio happen ni ile mwenye shamba akiuza shamba, madeveloper hao kama alafu wana partition hizo maplot kama Kenya tu inakuwa plot maguta maguta. Unaona sasa? Sasa uende mbele, unaona hiyo hao inakaa? Hiyo sasa inakaa front, iko na 3 car garage. Kuna mbili on the left side, alafu moja hapo katikati. So hizi ni zile ma 4000 square feet house. Kuna hiyo 1, 2, 3 ndio imemalizika, 4 bado construction, alafu 5 kwa hiyo row. Nyumba za hapa ni za mbao by the way. Sijui kama usha notice hivyo. Ni nyumba ya mbao. Na kuna ma container, kuna wase wa workshop, cheki vile inakaa. Wall za mbao tu. Alafu wana insulate. Hii gari yangu inasema mazee kama nimefungua mlango sana. Niko hapa sijui kama mnaniona. Niko mahali hapa chini. But anyway, tuone hizo mahao. So hii hao ndio kuna hizi zingine pia hapo, unaona hiyo next to it ya black pia on your bottom right hand side kwa screen. Hizo ni $1 million. So place kwa do job hapa hivi ni hapa kabisa. Ile barabara inaitwa Rush Creek Boulevard. Iko on the other side. Pale mbele kabisa pale. Hiyo ndio barabara mpya. So hii hapa hivi ni 101, alafu ile ni Arbor Lakes 105, alafu kuna Lawndale Road. So hapa kwa hii rounda, mnaniona hapo kwa rounda? Hiyo ni mimi kwa hapo basi kwa rounda. Niko tu hapo chini ya gari hapo. Oh, bro ana approach. Huyu ni bro by the way. Hii ni gari truck yake ni ya yellow, yangu ni ya red. Kama mnatuona tuko hapo sisi wote. So hii ni shamba ya msee, unaona vile ame harvest. Unaona ma line line hivi ni ile combine harvester. Inaenda hivi, inarudi hivi, inaenda hivi, inarudi hivi, ndio unaona kuna hizo kama ma pattern hivi. Rounda ndio hii sasa, ukienda straight hivi ndio mahali mwisho wa barabara, hapo ndo tunaingilia. Kuna hiyo construction site. Hizi miti miti hapo unaona, alafu hiyo kashack hivi, shack hiyo ni tool shack. Mahali matrakta zake anazipaka na kila kitu kwa rounda hapo hivyo. So tunawapeleka hiyo side nyingine muone basi vile barabara inaendelea. So hii place unaona barabara iko incomplete hapa hii. Unaona hiyo stretch yote hiyo. Hiyo ni Lawndale. Imekuwa extended. Ndio ikutana ile Rush Creek. So tuende towards Rush Creek sasa. Kama mnakumbuka ile video nilianza nayo May this year. Nilianzia hapo hapo. Nilianzia hapo May, nacheki May hapo hapo. Sasa cheki hapo hivyo tunakam. Ndio hiyo inakam hivyo. Tunakam all the way mpaka kwa Rush Creek Boulevard. So hii barabara inaenda from left to right ni Rush Creek. Hiyo from the corner diagonally, hiyo ni Lawndale mpya. Sawa. So nimeanzia job this year kabisa May hapa kwa hizi ma container hapo. Kama nakumbuka hiyo job ilikuwa na matope. Nda link video in the description below utaona. Hii ilikuwa shaba, ilikuwa shaba ya mtu shaba. Unaona? So hapo tushia kama sana mpaka hapo. Hii sasa ndio ile extension ya Lawndale. Mwana hapa ni mashamba hapa hivi. Hata hiyo mchanga bado ni ile ya black, ile topsoil. So na show hizo place. Hizi ni ma ConstructionEquipment ukitani hivi. Hii ni another new housing development, new construction.
Hizi ni ma townhome pia. Sijui kama ni rental ama ni unaweza buy kama family unit, I'm not so sure. Lakini ukimaliza tutajua, tutakam baadaye kuzivisit. Muona sasa ndio hiyo basi. Hapo kuna hizo wame divide divide, kuna barabara hapo. Wanajenga mahao hiyo place yote by the way. Ukinotice. Angalia kama hapo washaweka slab. Slab imewekwa tayari. Unaona hiyo slab ishawekwa chini, slab ingine hii side ingine. Nyumba za hapa ni za mbao. Alafu hizo ndo ma apartment niko na washow kama niko na Owen. Si muone hiyo video ya Owen basi. Ndio hiyo basi, hizi ma apartment hizi. Ile ploti maguta maguta. Sasa so ndio hii shamba huyu mwenyewe hapa. Atauza hii shamba eventually nikiona hivyo, kwa sababu it's more money akiuza hiyo shamba juu ya development, alafu apatie wasee wajenge anu wengine mahali. Unajua gava inakulipa poa sana, handsomely. Gava inakupatia very handsome. Msee mmoja mmaliza job pale anaishia. Huyu ni best yangu pia. So tuko mimi na bro, bro amenijoin hapa, sijui kama mnamsikiza, bado ametulia. Hata kubonga yene, lakini truck ya bro ndio hii ya yellow, yangu ni hii ya red. Hapo kwa rounda hapo. Na fly tu drone hapo, sijui kama mnaniona poa. Mnaniona? Mimi sioni poa, lakini naona kama niko hapa karibu tu. Kiangalia. Acha nishuke mazee, tumeanza kuleta noma hapa hivi, tuna block barabara, so itabidi tuishie home bana. So hii video si refu sana, ni ya kuwashow tu yani vile history ya drone inakuaga, naona. Tukam down pole pole bana. Hivyo chini, natry kuleta down mazee. Unajua road drone mazee yoga ni kama hauoni mahali unaenda bana. Umeona? Truck yangu ndio hiyo, naona nimefungua mlango. Kama mnaniona, hebu kama mnanicheck poa, hebu acha ni adjust kwanza. Bas, ndio hiyo mimi hapo, truck yangu ndio hiyo basi ya red. Alafu trailer ndio hiyo side dump. Niko karibu na bro. Naona bro ndio hiyo hapa hivi. Huyu ni bro wangu. Ni mtall kuniliko by the way, usishangae. Umeona? Alafu truck yake ndio hiyo inaitwa Mascot. Mascot ni initials za watoi wake by the way. Usiniulize hiyo jina imetoka wapi. Ndio hiyo Mascot LLC, Trucking LLC. Hii truck ya yellow ndio ya bro basi. Umeona sasa? Alibuy last year ama ni 2 years ago kitu kaa hiyo. Trailer yake ndio hii. Hii ndio side dump basi kama mjaiona. Inainua taya moja hapo, taya moja iko chini. Ukiwa loaded inaanguka yenyewe. Umeona? Ni kama iko curved alafu imekatwa katikati. Ndio side dump hii sasa. Capacity yake ni kama 24 tons maximum depending on your truck, how heavy your truck is. Tuizunguke muone poa basi. Unaona hivyo basi ndio hiyo. Hii barabara tumekanyaga hapo ni barabara mpya, hii itakuwa 101. Hapa ni ile median katikati hapo. So left na right. Unaona? Bro ni mtall kuniliko kama unaona. Hii truck ni aje mazee niletea noma na hizi sauti za mlango mlango ni mob kila saa. Lakini ndio hiyo truck ya bro ndio hiyo basi. Unaona? MBE ndio kampuni sifanyia. Kiangalia poa tukienda hivyo. Bro ni mtall ni aje. Acha ni bring drone down alafu ni nasho truck yangu haraka haraka basi ndio hiyo truck yangu. Fungo mlango hiyo beep beep ni ya mlango juu mlango iko open. Truck ina complain. Umeona nimwacha mlango wazi. Sawa, acha ni bring drone hivi alafu nishike. Sijui kama naishika. Nimepita kidogo. Tuende chini kidogo.
Ye ndiyo weakness.
Bro ndio hiyo. Unaona siku hizi bro ako na kitambi bana.
Kanoti, kanare, body to body, nagusa, ni sare.
Unaona? So sawa basi wasee. Shukran sana. Tunaona baadaye basi.
Ngori.
Wazi wazi.